Hello guys, hello viewers. It's Collins Vevo hapa hivi. Oh, kuna kitu imefanyika hapa yenye hata pia mimi inanishangaza sana. So hata pia mimi wacha niulize tu ni nini inaendelea hapa hivi. So madam, umesema nini inafanyika hapa hivi?
Mi nimeambiwa tu nimlete hapa. Nimemtoa huko juu watoto walikuwa wamechukuliwa na wakaenda, mi nikapata amelala, nikaambiwa nimlete hapa, nikamleta.
Ukaambiwa umlete hapa hivi.
Eh.
So na mwenye alikuwa na yeye alienda wapi?
Sijui mahali ameenda, siku sijampata, nimepata tu akilala.
Kama amelemewa tu hivi venyako.
Nikamleta.
Nani amekwambia ukuje naye?
Majirani tu.
Wewe ni jirani yake?
Eh, mi pia ni jirani. Sasa nimempata kwa nyumba. Kama tu nimlete cause alikuwa amelemewa hajiwezi.
Okay, sawa sawa basi. Mama Samantha. Mama Samantha. Mama Samantha. Acha niite huyo bwanake huyo. Kidogo cameraman, hebu niongoje hapo hivyo nakuja. Boni, hebu njoo uone tu. Njoo, njoo, njoo uone. Maisha pia saa ingine inakuanga magumu aje.
Ni nini mbaya?
Umejua pia mimi nimeitwa hivyo venye nimekuita. Nimeitwa wakidhania ni mimi ndio mwenye bibi bwana huyu. Juu nakuanga tu close nikimsaidia.
Ni nini mbaya Collins bwana?
Sasa shida ni moja, unaona? Shida yenye iko ni that ameletwa. Unaona? Wamemleta ndio wamemdump hapa. Sister yake mwenyewe nasikia amechukua watu hii ameenda. Ha? Sasa atafanyiwaje?
Umeniitia nini yani?
Sasa Boni, wewe unataka nini? Wewe unaona nini hapa hivi? Tumwache hapa hivi kwa barabara ama tufanyeje?
Ametoka wapi?
Penye ametolewa huyu ndiye amejua penye amemtoa. Amesema ametoa yeye kwa nyumba yake, kama penye alikuwa analala hapa hakuna hata mtu hata mmoja anamta attend.
Unakumbuka jana nilikwambia nini?
Boni, mimi najua hata the best thing yenye ingefaa ifanywe ndio najua tungempeleka first kwa church kwa delivery. Hiyo ni sawa. Lakini kwa saizi tutafanya aje? Wewe unaona utafanya aje?
Huyu mwanamke hata mpeleke church, mpeleke wapi? Siwezi rudiana na huyu mwanamke. Naona? Siwezi. Yesi aliamua kuniacha na mtoto kwa nyumba. Aende mzee, babako. Si ndio? I'm willing. Step by step. Mbona mnaniletea tena hizi visirani surely?
Lakini sasa okay, sawa. Alishafanya vitu zenye amefanya. Lakini saizi tutafanya aje? Tutamwacha hapa hivi?
Hapana. Mimi hata mlikuwa msiniingishe katika hii maneno walai. Nilishaondokea kitambo. Hizi maneno Koloban unaniita day and night juu ya Mama Samantha. Unanilazimisha nirudiane na Mama Samantha.
Sitaki, sikulazimishi urudiane.
Hiyo yote yenye alikuwa ananifanyia huyu mwanamke.
Sikulazimishi urudiane na yeye. Hata mimi kenye nilikuwa naona ilikuwa ni very painful by that time. Siwezi kukulazimisha urudiane na yeye. But kenye nakwambia kama binadamu, wewe unafikiriaje? Tumwache hapa penye ameako? Juu mwenye amemleta ndio huyo hapa hivi. Wewe si umesema umemtoa kwa nyumba?
Yeah.
Msaada?
Mimi sasa nitamsaidia aje mimi? Wewe unataka nifanyeje? Nimwache hapa penye yako?
Hapana.
Ha.
Kwenye ametolewa alikuwa anapata msaada. Hii ni njia moja hapo kwamba anataka arudi tu kwa ndoa na mimi sitaki. Najua wanawake pretenders sana. Anaweza jifanya hapo hata unaona kabisa anaelekea kukufa. Lakini hakuna kitu anasikia hapo. Ni wewe muonee huruma arudi kwa ndoa. The same same mistake atarudia hizo hizo zenye alikuwa akifanya hapo, na mimi siko ready. Aniachie tu mtoto wangu mimi nilee, na yeye arudi kwa baba Kolo huko ambaye ni babako. Sasa hiyo unaniamsha, unaniitia Mama Samantha.
Kwa na kazi zangu za kufanya bana.
Mimi sijakuita kwa ubaya, but ni vile ameletwa hadi kwa plot yenye una stay, unaona? Sasa simple question is that mimi ningefanya nini? Ninge take action gani? Kama wewe venye unaona ningefanya nini?
Sasa ulikuwa unataka umpeleke ni wapi?
Huyu alikuwa anafai kupelekwa church akwe delivered, awe very free from those kind of evil.
Church.
Ndio sasa tufikirie what next, unaona? But venye inamwendama hivi, sijui ni nini mbaya. Unaona?
Unakumbuka wakati unanipigia simu nikiwa Thika?
Eh.
Alikuwa anafanya nini hapo? Hiyo unaongea na yeye anaenda kando, alikuwa anaenda kufanya nini huko kando? Hujui pia inaweza kuwa ni dalili moja hapo.
Sasa umejua sijui. Oh, ile wakati yenye alikuwa anatabika.
Ni hiyo sasa.
Lakini Boni, kitu iko ni that saa hizi tufikirie venye atasaidiwa. Unaona?
Mimi hata nitoe msaada wangu ama utoe msaada wako. Tena still bado akirudi poa, mimi siwezi rudiana na huyu mwanamke. Mambo yake nilimalizana naye kitambo. Kitambo sana. Ha? Sadi alikuwa amefikia mahali kwenye alikuwa tu akuje tu achukue vyombo zake aende.
Sasa huyu msichana utamwambia rudi hivyo anarudi naye tena.
Mimi hata kama ni pesa ya boda nitatoa aende. Aende na yeye, lakini sio kwangu nyumbani tena. Aende tu na mtoto wangu, akikuja anakumbusha mtoto mahali kwenye ametoka saa hii. Na mtoto ameshazoea single parent. Huyo na aende tu.
Mama Samantha.
Miezi 3 mtoto hajaona mama yake. Miezi 3 mtoto hajaona mama yake. Uniambie huyu mama mzazi kweli? Angekuwa na akili.
Sasa tufanye aje basi? Sasa fikiria venye utamchukua basi umpeleke kwa boda aende.
Mimi hakuna venye nitamchukua Kolo. Wewe ndio umeletea huyu mwanamke.
Mimi sijamleta. Mwenye amemleta ni huyu msichana mdogo huyu.
Ndio nakwambia amekuja lakini hakukuja kwangu, amekuja kwako bana.
Huyu msichana amekuja kwangu akidhania mimi ndo ninakuanga bwana.
Aha.
Mimi si unajua huyu si bibi yangu.
Mimi nami si bibi yangu.
Si bibi yako tena.
Alikuwa si bibi yangu.
Eh, na mimi sasa hivi si bibi yangu naona. Juu ameambiwa mpeleke kwa Kolo. Sasa mimi naitwa, nadhani anaitiwa mtu mwenye hata sijui, kufika hapa napata ni Mama Samantha. So lazima tafikiria venye tutafanya. Kama utamsaidia umpeleke ni sawa, hakuna shida.
Kumpeleka hosi ama kumpeleka wapi?
Popote penye unataka, kwa church usi wewe ndio utachagua.
Mimi shamalizana na yeye. Unajua kitu yenye ilikuwa inatuunganisha ni mtoto. Na sasa mtoto nimebaki na yeye. Alikuja bila mtoto na ameenda bila mtoto. Mimi hayuko kwa mahesabu yangu tena. Unaona? Hayuko kwa mahesabu yangu tena. Wewe nawe mahali kwenye umemchukua, ulikuwa umwache hapo. Huyu. Sijui ni nani amekutuma umlete hapa. Huyu maneno zake mimi nilimalizana naye kitambo. Kwa hiyo hata ungeniacha tu niendelee kulala huko.
Itabidi basi wamchukua wameweka kwa ndugu ampeleke.
Sawa?
Mimi sina shida, lakini sasa hiyo ni kazi yako na huyu msichana. Mimi niliitwa ndio nimekuita ukuje kwa witness.
Unajitoa na wewe ndio umeletea huyu msichana.
Ah ah, mimi sijaleta mtu yote hapa.
Umeletea huyu mwanamke.
Si unaona mwenye amemleta ndio huyu? Eh? Mwenye amemleta ni huyu. Eh. Mimi nilikuja tu kukuinform that ameletwa kwa hapa. So hiyo action utatake kama umeamua kumwacha hapa, it's upon you. Unaona? Ukiamua kumwacha hapa ni sawa. It's upon you.
Mbona mke akona matao ndogo ndogo sana.
But hiyo itasaidia saa hizi. Tujue venye tutamsaidia saa hizi. That's the only way. Kama ni mzuri saa hizi ujue venye utamsaidia.
Wewe msaada wako kumsaidia uko wapi?
Mimi sina msaada wa kumsaidia. Msaada wangu ilikuwa ni wewe utoe decision, alafu ni kuback up from there. Unaona? Ukisha make your decision, nione kama inataka usaidizi, nikusaidie. Lakini mimi kama mimi siwezi toa nini decision kwa bibi ya mtu. Unaona?
Apelekwe tu kwenye ametoka. Tabaki tu na msimamo. Apelekwe tu kwenye ametoka.
Ni sawa basi. Kama anapelekwa penye ametoka basi wewe utajua penye atafikishwa huko.
Juu na alikuja kama ameambia, aliniambia amemwambia amlete hapa hivi. Hakuambiwa place ingine.
Kwani wamekujaje?
Tembea.
Umekujaje?
Tukitembea tu.
Alikuwa anatembea.
Si bado kumbe ako na nguvu. Nilikuwa nadhani ni mtu mwenye haezi hadi tembea.